MPINA, Mungu yuko pamoja na wewe. Hata enzi za kina Magufuli walikuja baadaye wakabahatika tu kupata urais kimaajabu maajabu, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Simama imara, simama kiume, simama kishujaa. Dua, maombi ya Watanzania yako pamoja na wewe. Wanaokuombea mabaya ni wale tu ambao wana hulka za uchawa, lakini vinginevyo dua na maombi ya Watanzania wenye nia ya dhati na taifa hili ziko pamoja na wewe. Dua na maombi ya watu wa Mungu wa kweli, iwe ni wachungaji, iwe ni mashehe wanaojua kwamba Mungu ni ubinadamu, ziko pamoja na wewe. Mheshimiwa MPINA, songa mbele, songa mbele.
Wananchi wapate mbolea kwa bei nzuri, wapate mbolea bora, wapate sukari kwa bei nzuri, wapate vifaa vya ujenzi kwa bei nzuri. Ndio makosa yangu ya kufukuzwa bungeni.
Na hatuishii hapo, kwa sababu spika ni nembo yetu, spika ni alama yetu ya bunge, spika ni utambulisho wetu. Ukimgusa spika, basi umegusa sura ya bunge. Hatuwezi kukubali kitendo alichokifanya Mheshimiwa MPINA cha kukudharau Mheshimiwa Spika. Sisi tunaamini kwamba ametuchokoza, na ndio maana tumeamua kunyanyuka kusema. Mheshimiwa Spika, mimi nataka niseme pamoja na kwamba kabla ya kupendekeza adhabu kama mchangiaji, kwanza naomba bunge ni washawishi tuendelee kumwombea MPINA. Kila mtu kwa imani yake tuendelee kumwombea Mheshimiwa MPINA. Lakini tatu, tumshawishi ajiuzuru ubunge.
Yaliyomkuta Mheshimiwa Luhaga MPINA, mbunge wa bunge la Kisesa, yanaweza kawa yanatoa ishara au yanatoa lugha kwamba huenda bunge la Tanzania, mbunge mmoja alisema wazalendo wachache, lakini naweza nikasema huenda mtu ambaye kweli yuko mle ndani kwa ajili ya kupigania maslahi za wananchi, huenda nafikiri ni MPINA peke yake, kwa sababu usiwe ni mtu unayewapigania wananchi kigizagiza, unawapigania kwenye ulimwengu usioonekana, wakati mambo ambayo hao wananchi wanalalamikia na wanaumia waziwazi, wewe hauko tayari kuwatetea wananchi. Lakini pili ni kwamba anavyokuwa yule ambaye anaumizwa kwa namna moja au nyingine, ambaye amechukuliwa hatua fulani kwa sababu ya kuwatetea wananchi, wewe unafanya nini au wewe unachukua hatua gani? Ukiona bunge lote hakukuwa na mbunge hata mmoja wa kuweza kusimama kutetea kwamba bwana Mheshimiwa MPINA asichukuliwe hatua kama hizo kwa sababu yuko sahihi, basi hiyo ni ishara kwamba bunge limejaa wachumia tumbo, limejaa watu ambao wako pale kwa ajili ya maslahi zao, wako pale kwa ajili ya hasa kuhitaji maisha yao, kwa sababu hata mbunge mmoja alikuwa anasema kwamba siku 15 MPINA atavumilia tu na vitu kama hivyo. Lakini swali kubwa linakuwa kwamba kama mbunge umeshindwa tu kumtetea mwenzako kwa sababu na wewe huenda unaogopa utakosa vikao 15. Kikao cha bunge ni nini? Kwa mtu mwenye utu na mwenye ubinadamu kama Luhaga MPINA, kikao cha bunge ni mahali pa yeye kuongelea dhuluma, uonevu na namna kadha wa kadha ambazo Watanzania wengi wenye maisha ya kawaida au wengine ambao hatuna ujuzi sana wa sheria na katiba na taratibu za serikali tunakuwa tunafanyiwa dhuluma na namna kadha wa kadha za ukatili. Lakini kikao cha bunge kwa wabunge chumia tumbo wanaogopa kufukuzwa kwa sababu watakosa posho za vikao ambazo watu kama akina MPINA wamekuwa radhi kuzikosa hizo posho. Na thubutu kusema kwamba huenda MPINA ndiye mbunge pekee mwenye utu na ubinadamu na ndiye mbunge anayeweza kuwa mwakilishi wa wananchi, anaweza kuwa mwakilishi wa wananchi. Wakati fulani nilimuongelea yule mbunge wa Loliondo alivyokuwa yuko tayari hata kufungwa, kukamatwa na polisi, kuwekwa ndani, kulala selo kwa sababu ya wananchi. Ule ndio ubunge. Ubunge sio swala la wewe ni wa chama gani. Ubunge wewe ni mwakilishi wa wananchi, uko pale kuongea hoja za wananchi. Nini kinawasumbua wananchi? Nini ambacho wananchi wanaumia hasa? Sasa Mheshimiwa Luhaga MPINA amepatwa na haya kwa sababu ya Kutetea mambo ya bei za sukari, mambo ya watu ambao walikuwa wanaagizwa kununua sukari nje ya nchi kinyume na utaratibu. Na mwisho yote hata Mheshimiwa Spika mwenyewe wamekuja wameuliza bei za sukari, wameona kweli bei za sukari nchi karibu ziko bei ya chini kuliko Tanzania, na imeonekana ni kama malalamiko aliyokuwa analalamika Mheshimiwa MPINA yalikuwa yana mashiko kwa namna moja au nyingine, ila anasema jambo hili kwamba tumeng'amua jambo, tumeng'amua jambo kweli. Mheshimiwa MPINA, mimi nakwambia kwamba mimi kama miongoni mwa watu wa Mungu Tanzania, watu wa Mungu tunaopenda haki, utu na ubinadamu, nikusomee maandiko haya Mheshimiwa MPINA, ya kutie nguvu, ya kutie nguvu sana kuendelea na kazi hiyo. Uwe tayari kupoteza lolote, kupoteza chochote. Naweza nikasema ni miujiza ya Mungu kuwa na wabunge kama nyie. Nyie ndo wale akina Magufuli type ambao wakati walivyokuwa kwenye uwaziri, walipokuwa kwenye ubunge, hawakuwa watu wa kupindapinda, leo wanaongea hivi leo. Mimi nakupongeza sana Mheshimiwa MPINA sana. Katika Mithali 31 mstari wa 8 anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu. Kama sisi wengi tunaongea, lakini kwa sehemu kubwa ni mabubu, na wako wananchi wengi ambao wanaonewa kwa namna kadha wa kadha, ila hawana mahali pa kuongelea. Biblia inaagiza fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Kama wananchi wa Tanzania tumeachwa peke yetu, tumeachwa peke yetu. Tunao watu wanaitwa viongozi, lakini kwa sehemu kubwa ni watu ambao kila kitu wanasifia, maeneo ambayo sisi tunaumia wao. Bwana anaupiga mwingi, twende mbele kwa mbele. Watetee watu walioachwa peke yao. Fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki, wapatie maskini na wahitaji haki yao. Kama hiyo haitoshi, basi nikusomee andiko jingine hili katika Isaya 1. Andiko jingine hili, mimi nasema Mheshimiwa MPINA, Mungu awe pamoja nawe. Mimi sijui dini yako, sijui dhehebu lako, lakini mimi sina dini, sina dhehebu. Nachoamini Qur'ani inaamini katika utu, katika ubinadamu. Naamini Biblia inaamini katika utu, katika ubinadamu. Dini yangu, dhehebu langu, chama changu ni utu na ubinadamu. Mimi kama mjumbe wa Mungu nasema Mheshimiwa MPINA, Mungu awe pamoja na wewe. Mungu haendi pamoja na watu wengi. Mungu anaenda pamoja na mtu anayesimamia utu, ubinadamu na haki. Na mimi nasema kwamba kwa watu mithili ya wewe, hata ikaja kutokea wakafanya njama ukafa au ukauawa kwa namna yoyote, naamini roho yako inapokelewa mbinguni. Naamini, naamini, kwa sababu siamini kama mijitu mingi iliyomo mle bungeni imejaa unafiki, unafiki na uchawa. Siamini kama wale watu. Na mimi nasema mimi ni mhubiri, mimi sio mhukumu. Lakini wale watu kuonja mbingu, itakuwa vigumu sana. Itakuwa vigumu mno mno, kwa sababu wao maumivu ya watu wao ni mbolea kwao, wao ni mbolea ya kuwafanya wastawi na waendelee kujimwaya mwaya zaidi. Maumivu ya watu, maumivu ya Watanzania ambao tuna hali dhaifu kama sisi ambao tunatokea Ifwenkenya mahali fulani, akina Mwanguku ambao kiujumla kwa sehemu kubwa maisha yetu ni dhaifu, hatuna mahali pa kuongelea. Wao kwao ni mbolea. Ndio maana unasikia akina yule nani waziri wa fedha wakati fulani aliwahi kusema kwamba kama wanaona Burundi hali ni nafuu basi wahamie Burundi, ati kwa sababu watu nalalamika kwamba kuna ripoti za CAG zinatolewa watu wanaiba mabilioni ya pesa. Kwa nini wale wasibanwe kulipa hayo mabilioni, mnakuja kukata 100 100 na 200 200 kwenye tozo zetu? Kama mnaona hiyo hali sio nzuri, basi wahamie Burundi. Sasa Burundi, yani tuachane na mambo ya kejeli fulani kana kwamba wewe kiongozi ni Mungu. Utasimama mbele ya mhukumu wa haki wewe, kubali ukatae. Na waambieni kwa neno la Bwana, mimi mtanichukulia hata hatua ngumu, lakini nawaambieni mtasimama mbele ya mhukumu wa haki. Oteni vitambi, nunueni magari, mtazikwa kwenye kaburi moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi, mwanadamu wewe ni mavumbi na utarudi mavumbini, utake usitake, pamoja na ubunge wako. Roho mbaya na ukatili mlionao na kuchukua hatua ngumu kwa watu kama kina MPINA, Mungu anawaona.
Mungu anawaona. Sikia niwaambie hapa. Isaya 1 mstari wa 17. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, pateni yatima haki yake, mteteeni mjane. Mheshimiwa Mpina, umekuwa radhi kupoteza posho za vikao vya bunge ili utetee utu na ubinadamu. Mimi nakuombea maombi kama mtu wa Mungu. Mungu azidi kukufanya shujaa zaidi, Mheshimiwa Mpina. Mungu azidi kukupa moyo maradufu, na daima usiangalie wangapi watakuwa pamoja na wewe. Jambo moja wewe unajua ya kwamba mioyo ya Watanzania wengi ambao tunakuwa tunaumizwa na vitu vya namna kama hiyo ulivyokuwa unavipigania, mioyo yetu iko pamoja na wewe. Na Mungu yule wa mbinguni, acha Mungu wa wazungu, Mungu wa mbinguni asiye na dini, asiye na dhehebu, Mungu anayeangalia utu na ubinadamu, Mungu aliyetuumba, aliyetuweka Tanzania tuishi kwa usawa, kwa sababu Mungu yeye hana chama, hana dini. Mungu alituweka Tanzania iwe nchi yetu, tuishi kwa usawa, tule rasilimali za nchi kwa pamoja. Yule Mungu yuko pamoja na wewe Mheshimiwa Mpina, na yeyote anayepinga alaaniwe, kwa sababu Mungu ni utu, Mungu ni ubinadamu. Maandiko anasema iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Ujue yeyote aliye na huruma Mungu anakuwa pamoja na yeye, na yeyote ambaye ni katili mithili ya wengi mliojaa humu bungeni. Nyie naamini hata kama wengine mnaweza mkawa mnajiita watumishi wa Mungu, naamini Mungu aweza akaa pamoja na wewe. Unaona watu wanaumia, unanyamaza kimya. Hakuna Mungu aina hiyo, hakuna Mungu aina hiyo. Alimadamu hakuna mbunge alijitokeza kutetea hoja ya Mpina ambayo ilikuwa inawatetea wananchi, na kuna wabunge wengine wanaongea kauli za vijembe kwamba kwa kweli nimeumia sana sana spika wa bunge kutukanwa, wakati Mpina hajatukana tusi lolote. Yani lililokuwa linaonekana ni tusi ni kuongea kinyume na matakwa ya watu ambao nyie ni watu wazee wa kusifia kila kitu. Mpina, Mungu yuko pamoja na wewe. Hata enzi za kina Magufuli walikuja baadaye wakabahatika tu kupata urais kimaajabu maajabu, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Simama imara, simama kiume, simama kishujaa. Dua, maombi ya Watanzania yako pamoja na wewe. Wanaokuombea mabaya ni wale tu ambao wana hulka za uchawa, lakini vinginevyo dua na maombi ya Watanzania wenye nia ya dhati na taifa hili ziko pamoja na wewe. Dua na maombi ya watu wa Mungu wa kweli, iwe ni wachungaji, iwe ni mashehe wanaojua kwamba Mungu ni ubinadamu, ziko pamoja na wewe. Mheshimiwa Mpina, songa mbele, songa mbele. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani kwa sababu ya kupinga dhuluma. Aliingia gerezani kwa sababu ya kupinga dhuluma au kwa sababu ya ucha Mungu ambao ni kupinga dhuluma na uonevu. Naam, hata sasa yuko katika hatari ya kurudi tena gerezani, lakini sauti inasema itengenezeni njia ya Bwana, yaosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu na kuja. Hii ndiyo maana ile neno Maranatha.
Za kuhakikisha kwamba serikali inatunga sheria nzuri ya manunuzi, tupate sheria nzuri kwa manufaa ya Watanzania. Ndio kosa langu. Si sheria ililetwa kujadiliwa na kushauriwa? Sasa sheria ndio makosa yangu ya kufukuzwa mpaka bungeni. Kusimamia haki ya wakulima, wafugaji, wavuvi, kuhakikisha kwamba wanapata bei nzuri, wakulima wa korosho, pamba, tumbaku, chai, mazao ya mifugo na uvuvi. Ndio kosa langu, si ndio? Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63 kama sikosei. Nimetafakari. Lakini juzi hapa situliwaambia serikali kwamba hii swala ya kikokotoo, kama tutafika mpaka siku ya kupiga kura, hili swala la kikokotoo halijarekebishwa, wabunge wote tutoke nje, tumwache waziri mkuu na mawaziri wapitishe bajeti. Bado tunapigania kwamba fedha zisiibiwe, wafanyakazi wetu wa nchi hii walipe mshahara mzuri unaoendana na ugumu wa maisha na gharama za maisha. Ndio kosa langu. MSD tumeomba mtaji ule, tukaweka msimamo kwenye Wizara ya Afya, mpaka waziri wa afya pamoja na waziri wa fedha wakatamka hapo hapo kwamba zimetoka bilioni 100 leo. Kwa hiyo wabunge mtuamini. Pamoja na kwamba bilioni 100 hazijatoka, lakini zimetoka bilioni 60.
Na maslahi gani mimi yangu mimi binafsi katika fedha za MSD kama sio maslahi ya Watanzania pekee? Na maslahi gani mimi ya pekee yangu mimi Mpina na wanangu huko Mwamuge? Na maslahi gani kama sio maslahi tu ya wananchi wa Tanzania? Tumepiga, tunapambana sasa hivi, vifaa vyetu vingi vya kitabibu vikija hapa vinafanywa mbinu mbinu kule, vinauawa, vinakufa. Halafu watu wanaenda kuchukua vipimo vya X-ray, MRI, CT scan, wanaenda kuchukua private. Kuwabana hawa wasimamizi kwamba hatutaki tena tusikie vifaa hivyo vinakufa bila utaratibu. Tukikuta vimekufa bila utaratibu, cha kwanza wewe ni kukufukuza, kukutimua. Na manufaa gani mimi Mpina binafsi? Tumepambana kukataa haya mambo ya watu wanakimbilia mpaka kwenda kuongeza makalio. Hospitali za umma zinageuka eti zinaongeza na zenyewe makalio. Kuambia kwamba hiyo nani starter. Hatuwezi kuwa na taifa la hivyo. Unaongeza makalio, yaani madaktari wawe bize kuongeza makalio huku, wagonjwa wa figo hawana madaktari, wagonjwa wa moyo hawana makalio, hawana matibabu. Hapana. Ndio kosa langu. Tunataka hospitali zetu za umma zishughulike na mambo ya magonjwa yanayowasumbua Watanzania, na rasilimali ndogo tulio nayo ijikite katika hilo.